Kauli hiyo imetolewa na Mkurugenzi Mtendaji wa Benki ya Biashara Tanzania TCB Adam Mihayo wakati wa mkutano wa mwaka wa wanahisa wa benki hiyo, ambapo amesema mpaka kufikia mwezi Mei mwaka huu TCB imetengeneza faida ya shilingi bilioni 20 kabla ya kodi.
Uliopita kuzindua bidhaa mbili za bima ambapo inaitwa Ada Bima lakini pia na SACCOS Credit Life Insurance. Ada Bima inamhakikishia wale beneficiaries anaendelea kusoma na kupata elimu hata pale ambapo ataweza akiondokewa na wazazi au wategemezi wake. SACCOS Credit Life ndio ile inahakikisha kwamba kwa wale ambao wanakopa kupitia makundi, basi inapotokea janga hilo janga lisiweze kuathiri sustainability ya hicho kikundi. Hali kadhalika ubia tulioingia na makampuni ya simu na kuja na vikoba ambao unafanikisha upatikanaji na ujumuishi wa kifedha kwa watu wote. Na kama mnavyojua Finscope, latest Finscope report imeonyesha kabisa ushirikiano kati ya taasisi za kibenki na makampuni ya simu imeongeza sana ujumuishi wa kifedha. Nasi kama TCB tunayo furaha ya kwa kweli kutoa mchango wetu katika kuongeza ujumuishi wa kifedha hapa nchini. Sisi kama benki, dhamira yetu ya kudumisha ufanisi na kumridhisha mteja inatupa hamasa na uthubutu wa kujituma zaidi. Tunadhamiria kusikiliza na kuelewa mahitaji ya wateja wetu kama tunavyojipambanua benki inayomwelewa Mtanzania, na kauli mbinu hii tunataka tuitafsiri kwa vitendo. Tutaendelea kuhakikisha tunawezesha kupata suluhisho la kifedha katika mahitaji yao mbalimbali. Tunataka tujipambanue kama one stop center pale Mtanzania anapofikiria huduma yoyote ya kifedha, basi benki ya kwanza kuifikiria iwe ni benki yetu ya TCB. Katika mwaka huu wa fedha, mwaka huu mpya, tunakusudia kuboresha mizania yetu, kujenga upya mtazamo na taswira ya taasisi, kuendelea kutumia fursa zinazoletwa na maendeleo ya kidijitali na kufanya uhakiki wa hasara, risk review, ili basi tunavyofanya haya mageuzi yaweze kuwa endelevu. Kwa kuhitimisha, ningependa kuwashukuru wanahisa, wateja wetu na timu nzima ya TCB Bank kwa michango yao ya hali na mali.
Wateja. Tumedhamiria kusikiliza na kuelewa mahitaji ya wateja wetu, tukijua wazi kwamba imani yao kwetu inaimarika siku hadi siku. Tutaendelea kujizatiti kuwapa ubunifu mbalimbali katika masuala ya kifedha, lengo letu likiwa ni kuchangia mafanikio ya Watanzania na kukuza maendeleo ya kiuchumi. Tukijiandaa na mwaka ujao wa fedha, tunakusudia kuendelea kuboresha ufanisi wetu ili kuwezesha ukuaji wa taasisi hii. Malengo yetu ni kuendelea kuboresha mizania, kujenga taswira mpya ya taasisi yetu, kutumia fursa zinaletwa na teknolojia ya kidijitali, kufanya uhakiki wa hasara, kusimamia rasilimali watu. Tunaamini mambo hayo yatatupeleka katika kilele cha mafanikio na kutengeneza thamani ya wanahisa wetu.
Pili, nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kuendelea awamu ya pili, na sasa nimemaliza miaka 6 ya uongozi wa benki hii.